Ikiwa leo ni Januari 29 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nichukue fursa hii kukukaribisha katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na somo la tano kabisa la robo hii ya kwanza, somo linalosema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Kumbuka hii ni robo ya kwanza yenye kichwa kinachosema Zaburi. Leo ni Jumatatu, na katika usomaji wa Biblia kwa mpango tunasoma katika Yeremia sura ile ya kwanza. Mada ya leo, mada ndogo katika somo hili la tano, inasema kuchungulia kaburi. Mwandishi anasema soma Zaburi sura ile ya 41 aya ile ya kwanza hadi ya 4, Zaburi 88 aya 3 hadi ya 12 na Zaburi 102 aya 3 hadi ya 5, aya 11, aya 23 na 24. Anasema vifungu hivi vinaelezea uzoefu gani? Unaweza kuhusiana na nini katika kile kinachosemwa hapa? Maombi haya kwa ajili ya wokovu kutoka katika ugonjwa na kifo yanaonyesha kwamba watoto wa Mungu hawajaondolewa katika mateso ya ulimwengu huu. Zaburi zinafunua mateso ya kutisha ya mtunga Zaburi. Yeye hana nguvu, ananyauka kama majani, hawezi kula, ametengwa pamoja na waliokufa, amelala kama aliyeuawa kaburini, ni chukizo kwa marafiki zake, anateseka na yu katika kufa moyo. Mifupa yake inashikamana na ngozi yake. Zaburi nyingi zinasadiki kwamba Bwana ameruhusu taabu kwa sababu ya kutotii kwa Israeli. Mtunga Zaburi anatambua kwamba dhambi inaweza kuleta magonjwa, kwa hiyo anarejelea msamaha unaokuja kabla ya uponyaji. Zaburi 41 aya 3 na ya 4. Hata hivyo, Zaburi zingine kama vile Zaburi ya 88 na Zaburi ya 102 zinakiri kwamba kuteseka bila hatia kwa watu wa Mungu ni jambo halisi maishani. Haidhuru ni vigumu kiasi gani kulielewa. Katika Zaburi ya 88 Mungu anadaiwa kumleta mtunga Zaburi katika ukingo wa kifo. Zaburi 88 aya 6 hadi ya 8. Hata hivyo, zingatia kwamba hata wakati malalamiko ya kijasiri zaidi yanapotamkwa, maombolezo hayo kwa wazi ni tendo la imani, kwa maana ikiwa Bwana katika mamlaka yake aliruhusu taabu, angeweza kurejesha ustawi wa mtoto wake. Katika lango la kaburi, mtunga Zaburi anakumbuka maajabu ya Mungu, fadhili, uaminifu na haki. Zaburi 88 aya 10 hadi 12. Licha ya hisia ya kupigwa na Mungu, mtunga Zaburi anamshikilia Mungu. Ingawa anateseka, hakatai upendo wa Mungu na anajua kwamba Mungu ndiye wokovu wake pekee. Maombi hayo yanaonyesha kwamba mtunga Zaburi hajui kuteseka tu, bali pia anafahamu kwa undani neema ya Mungu na kwamba si lazima yote mawili yatengane. Kwa ufupi, kuruhusu kwa Mungu mateso na ukombozi wake ni udhihirisho wa mamlaka yake kuu. Tunaposoma Zaburi ya 88 kwa kuzingatia mateso ya Kristo, tunastaajabishwa na kina cha upendo wake, ambapo alikuwa tayari kupitia kifo kwa ajili ya wanadamu. Hebu mfikirie Yesu msalabani na kile alichopitia kwa sababu ya dhambi. Ukweli huo kwamba Mungu katika Kristo alipitia mateso mabaya zaidi kuliko yeyote kati yetu unatusaidiaje kudumisha imani hata katikati ya nyakati za mateso na majaribu? Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ilikuwa ni siku ya Jumatatu na mada ilikuwa ina kichwa kinachosema kuchungulia kaburi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amen.